Tasnia ya michezo ni pana sana, lakini wanaume wamekuwa wakichukua nafasi kubwa sana kwenye kuucheza na kuufanyia kazi mpira wa miguu, hiyo kuusemea au kwa namna moja ama nyingine. Lakini siku za usoni tumeona wanawake nao wanakuja front kwenye kuucheza mpira, pia soko limekuwa kubwa kwao na ligi kuu ya wanawake pia inazidi kuinuka sana. Huku pia kwenye tasnia ya habari kwa utangazaji wanawake wapo na wanafanya vizuri sana. Leo nazungumza na Priska Kishamba kutoka Clouds FM. Tunazungumza mengi sana, utaenjoy. Sister, mambo?
Safi tu, mambo.
Uzima?
Nashukuru sana, niko sawa.
Surprise.
Yeah, of course, yeah. Sio nani sana lakini huwa inatokea nazungumza.
Sawa, nikushukuru sana kwa muda wako. Tuanzie hapa. Namna ambavyo vilabu vya ligi kuu Tanzania bara vinasajili hususan hawa majanti wawili Simba na Yanga. Kwako unakwenda kuona kutakuwa na ligi gani msimu 22 msimu 23?
Ni ligi ambayo inakuwa kila siku, ni ligi ambayo inazidi kuvutia kadiri ambavyo misimu inazidi kuongezeka, ni ligi ambayo inazidi kuwa maarufu vile vile. Tunazungumzia ligi ambayo hivi sasa inasajili, vilabu vinakwenda kujipima ubavu kwenye kusajili na timu ya kina Wydad, Al Ahly, unasikia mchezaji labda Yanga wanamtaka, Simba wanamtaka, lakini pia unasikia anatajwa Wydad, Pyramids, Berkane, unanielewa. Hiyo tu peke yake inatosha kutuonyesha kwamba tunazidi kuwa na ligi ambayo ni bora, lakini pia ligi ambayo inafuatiliwa zaidi, kwa sababu unaweza ni shahidi kwamba kuna baadhi ya wachezaji wametakiwa na hata hizo klabu za Misri, lakini kwa sababu moja au nyingine wengine tumewashuhudia wakija kucheza kwenye ligi za Tanzania, sio kwa bahati mbaya, kwa sababu hata kwetu pia maslahi kidogo yanazidi kuongezeka kutokana na udhamini ambazo timu zetu zinapata na zenyewe zimeendelea kuboresha mishahara na hata signing fees za wachezaji. Na hii ni kutokana na malengo ambayo klabu zetu zinaendelea kuyasema kila siku kwamba miongoni mwa malengo waliokuwa nayo ni kuhakikisha kwamba siku moja wanaliwakilisha taifa la Tanzania katika kufika kwenye hatua za juu zaidi, kama si kuchukua ubingwa wa bara la Afrika. Sasa ili uweze kuchukua ubingwa wa bara la Afrika ni lazima kwanza upambane, utunishe misuli kwenye kusajili na hatimaye uweze kushinda katika kuwapata hao wachezaji wanaoweza kukufikisha huko ambako unatamani kufika siku moja.
Mbilinge za Aziz Ki uliziona?
Yes.
Aziz ametoa Young Africans. Yamezungumzwa mengi kuhusu yeye, profile zake, namna alivyo anavyocheza, tuyaache hilo. Nataka mimi na tuzungumze jambo moja. Simba kuna Clatous Chota Chama ambaye alihudumu vizuri sana na rekodi yake ni nzuri kwenye eneo la namba 10. Yanga kuna Faisal Salum ambaye Aziz amemkuta, anaongezeka na Aziz. Kati ya watatu, nataka uniambie wewe kwako yupi ni bora na yupi ambaye unamuona the guy is good enough in terms of talented.
No, hilo swali ni gumu, lakini naomba nijipe muda kumuona Azizi kwanza, kwa sababu hata umaarufu wake umekuja baada ya Simba kucheza na timu yake ASEC Mimosas kwenye ligi ya mabingwa. Kwa alikuwa sio mchezaji ambaye unaweza ukawa na data zake za kutosha kulingana na namna ambavyo ligi ya kule Ivory Coast ilikuwa inachezwa. Wote kwa pamoja tumemtazama kwenye mechi mbili tatu ambazo amecheza na timu yake. Kwa hiyo ili niweze kuwa na comments nzuri, naomba nafasi kwa sababu yuko kwenye ligi ya Tanzania, bila shaka tutamshuhudia na ninaweza nikawa najibu siku moja kwamba kati ya Aziz Ki, Clatous Chama na Faisal Salum, nani anaweza akawa ni chaguo langu kwenye kikosi changu.
Sawa, umemtoa Aziz, Faisal Chama? Hawa umewaona, no excuse.
Wote ni wachezaji wazuri. Ni wachezaji wazuri, inategemea na mwalimu anataka kitu gani kulingana na aina ya mchezo ambao anakwenda kucheza. Faisal ni mchezaji mzuri kwa nafasi yake, vile vile Chama huwezi kushindwa kumheshimu kwa yale ambayo ameyafanya. Kwa hiyo nibaki kwa kusema kwamba wote ni wachezaji wazuri, inategemea mwalimu unataka nini kwenye aina ya mchezo na mpinzani wa kwenda kukutana naye.
Wewe ndo mwalimu Priska, na ukiwa mwalimu lazima una mahitaji yako kwenye kikosi chako. Kwako binafsi una pick nani wa kwanza kuanza? Ndio uko nao kwenye timu moja. Anaanza nani?
Ni mtihani, ni mtihani. Naomba hilo swali nisilijibu. Naomba nisilijibu hilo swali.
Sawa, tuame hapo.
Nisilijibu, yeah.
Tuame hapo. Ligi kuu ya wanawake au mpira wa Tanzania kwa upande wa wanawake kwa sasa unazidi kuinuka.
Yeah.
Kwako kama mzoefu kwenye mpira huu umeanza kushuhudia muda, level gani ambayo sasa hivi mpira wa kike
Biashara imeanza kufanyika, klabu zetu zimeanza kupeleka sokoni wachezaji wao kama sehemu ya kutangaza kwamba huku nako kuna vipaji, kuna wachezaji wazuri. Kwangu mimi inanipa furaha na matumaini. Ni matarajio yangu kwamba hata ligi yetu ya wanaume kwa maana ya senior imezidi kuwa kubwa na imezidi kuwa maarufu baada ya usajili uliofanyika. Usajili umetokana na vipato ambavyo vilabu vimeanza kupata, mgao wa TV rights ambao klabu zimeanza kugawanywa. Kwa hiyo ni matumaini yangu kwamba hata huku kwa wanawake tuna vipaji vingi sana, lakini ili tuweze kuviona kwa urahisi Kwanza ni lazima sponsorship ya kutosha ili klabu ziweze kuwa na muscles ya kuingia sokoni kusajili, maandalizi mazuri ya kambi kwa timu, lakini vile vile kuhakikisha kwamba ligi ya wanawake pia nayo inapata nafasi siku moja kuweza kuwa live ili vipaji viweze kutazamwa, na ni matumaini yangu kwamba kwa juhudi zinazoendelea hivi sasa tutaishuhudia ikiwa ni moja kati ya ligi bora sana East Africa kwa ligi za wanawake.
Sawa. Tuzungumze kidogo kuhusu wewe. Ni moja ya wanawake ambao wanafanya vizuri sana kwenye industry ya michezo upande wa habari, hasa kwenye masuala ya utangazaji. Top kwenye levels, Prisca upo top 5, for me top 3. Unaishi pale hata ukiwa wa kwanza possible. Sawa. Ilikuwaje Prisca ukafika hapa na ile scenario ya kusema kwamba mwanamke hawezi ku pop kwenye industry pasina njia za pembeni inaishi?
Hapana. Mimi ni miongoni mwa watu ambao sijawahi kukutana na changamoto hizo. Nafikiri nilifikishwa hapa na nidhamu yangu, kipaji changu, lakini aina ya watu ambao walikuwa wamenizunguka. Ruge ndiye ambaye alinitoa, ni mtu ambaye ananifahamu kwa muda mrefu tangu nikiwa na umri wa miaka 18, alikuwa anafahamu kuhusiana na kipaji changu. Akanipa nafasi. Nilianzia THT, nilikuwa kama mwimbaji, kama waimbaji wengine, lakini sikuwahi kutamani siku moja kuingia studio kwa ajili ya kuweza kurekodi. Nilienda THT kwa sababu THT hawapokei watangazaji, pale wanapokea waimbaji. Kwa hiyo lengo langu mimi ilikuwa ni kukaa na Ruge siku moja kumueleza matamanio yangu. Kwa hiyo nikasema nitamuelezaje? Lazima niende kama mwimbaji. Na Mungu amebariki, mimi natoka kwenye familia ya watu ambao ni waimba kwaya, sisi ni Wakatoliki. Kwa hiyo kwetu kuna waimba kwaya wengi. Kwa hiyo kipaji ni kama kipo tu cha kuimba, cha sauti, yani ipo. Kwa hiyo nikisema naimba naimba, nikisema natangaza natangaza, lakini mimi kwangu favorite ilikuwa ni kutangaza. Kwa hiyo nikaenda THT, nashukuru Mungu nikafanya interview ya kuwa mwimbaji nikafanikiwa kupita, na mwalimu wangu wakati ule alikuwa ni Barnaba, Lina, kina Mwasiti, hawa ndio tuliwakuta wakiwa kama walimu zetu, dada zetu na kaka zetu ambao wao tayari walikuwa wameshatangulia. Kwa baada ya muda nimekaa pale, sikuwahi kurekodi. Mimi nilikuwa ni miongoni mwa wale wapiga back wa wasanii, kwa sababu sikuwahi kuwa na matamanio siku moja kuingia studio, kwa sababu nilikuwa najua lengo langu sio kuja kuwa msanii, lengo langu ni kuwa mtangazaji na najua nitafanikiwa. Kwa hiyo nikawa mpole kutengeneza mazingira ili walau niwe na muda kidogo, hata unapoenda kumueleza bosi yani asikuone kama una, yani kuna namna nilikuwa nataka tu kuitengeneza. Kwa hiyo baada ya muda nikamfuata nikamueleza bosi ukweli kwamba mimi natamani kuwa mtangazaji siku moja, naomba unisaidie hiyo nafasi na najiona kabisa ninatosha. Yeah.
Uliingia kama mwimbaji THT na mwisho wa siku kuomba nafasi. Wakati ulipopewa nafasi kwa mara ya kwanza ilikuwaje?
Ilikuwa ni siwezi kuelezea ilikuwaje, lakini siwezi kusahau. Ilikuwa ni nzuri sana, lakini mimi nilianzia Choice FM. Choice FM ni redio kama mdogo wake na Clouds. Kwa hapa hapa. Inasikika baadhi ya mikoa. So tuliingia kwa mfumo wa kufanyiwa interview. Bosi Ruge alituambia kwamba Choice wanatafuta watangazaji. Na pale THT tulikuwa watu wawili, mimi na jamaa mmoja anaitwa Musa Memba, ambao tulikuwa tuna interest za kuwa watangazaji. Kwa akasema nendeni mkafanye interview. Simbebi mtu wala sitamchukua mtu. Uwezo wa mtu ndio utakaombeba. Kwa hiyo Choice walitangazaga interview, I mean walitangazaga kuwafanyia watu trial za utangazaji. Basi Bosi Ruge akatutajia tarehe na sisi siku hiyo tukawa sehemu ya watu ambao wamekuja kufanyiwa hiyo trial ya utangazaji. Tulikuwa watu zaidi ya 100. Lakini mchujo 50 bora, 30 bora, 20 bora, 15, zote hizo nabaki na baki na baki, na mwisho wa siku namshukuru Mungu nikabaki kwenye watangazaji, tulibaki 8 ambao Choice iliwachukua, lakini baadaye tulipungua tukabaki 5 na mimi nikawa sehemu. Kwa maisha yangu yalianzia Choice 2016, nikaanzia hapo kama mtangazaji. Tulikuwa na vipindi baadhi. Mwanzo kabisa nilianza kama mtangazaji wa vipindi vya usiku, lakini baadaye unajua unavyozidi kuishi na watu ndivyo wanavyozidi kujua kwamba wewe utafiti wapi. Yes, kulingana na vile ambavyo unakuwa unajipambanua kila siku. Kwa mwisho wa siku ikaonekana nitafiti kwenye sports, na Choice kulikuwa kuna kipindi cha sports. Kilikuwa kinaitwa Vuruga, nilikuwa na wenzangu Wilson Oruma pamoja na mtu mmoja anaitwa Master Tindwa. Kwa mimi nilikuwa anchor pale. Kwa nilivyokuwa nafanya kule, watu wa Clouds, kuna dada yuko Choice. Nani anaitwa? Anafaa vizuri sana. Faa vizuri sana. Kwa zile comments zikawa namfikia Bosi Ruge, watu wengine wanaosikiliza wadau, kuna msichana yuko pale Choice anafaa vizuri sana. Akamwambia mwacheni kule kule kwanza. Mwacheni apambane kule kule. Kwa hiyo nimekaa siku moja akaniita ofisini. Akaniambia Comments dhidi yako ni nzuri, kwa hiyo watu wamependekeza upewe nafasi upande mwingine. Kwa hiyo nikapewa nafasi, kiukweli nikaipokea kwa mikono miwili na nikaanza kujifunza. Baada ya hapo sasa ndo nikawa chini ya Shaffih Dauda kama mkuu wangu wa kitengo cha michezo.
Ali kucourage kuingia kwenye sports ni nani?
Fatuma Chikawe alikuwa anafanya vizuri sana mwaka huu 2014, alikuwa Times FM. Ya, kwa wakati ule alikuwa ni msichana anafanya vizuri sana kwenye upande wa redio, ulikuwa ukimsikiliza unatamani kuwa kama yeye, na ni kwa sababu alikuwa anajiamini, alikuwa na uhakika na kile anachokitangaza, kwa alikuwa anamfanya anakuwa na flow nzuri. Mtu yoyote ambaye unamsikiliza unajua kabisa huyu msichana anajua anachokifanya. Kwa hiyo Chikawe ndio alikuwa miongoni mwa wasichana ambao wakati naanza nilikuwa namsikiliza sana, nilikuwa napenda anachokifanya, na hata yeye anajua, huwa namwambia kwamba miongoni mwa watu ambao nilikuwa nawasikia wakati huo kabla sijaanza ninachokifanya ilikuwa ni yeye. Lakini pia hata wakati nimeanza alikuwa ananitisha kwamba kuna siku kweli nitakuja nifike. Ya, na hata Bosi Ruge aliwahi kuniita akaniambia, hebu niambie nani na nani unahisi wanafaa vizuri sana? Nikamwambia huyu na huyu, na akaniambia unajua kwa nini? Akaniambia Chikawe ni msichana ambaye anaonekana kwanza anajiandaa sana kabla hajaenda studio, kwa anajua anachoenda kukifanya. Kwa hata anapofika pale anajua kuanzia mstari wa kwanza mpaka mwisho. Ni ngumu sana mtu wa namna hiyo kushindwa kupata ile ladha yake. Ni ngumu sana. Watu wa namna hiyo mara nyingi huwa wanafanya vizuri sana. Kwa hiyo ya, namshukuru Mungu leo niko hapa.
Mimi na tumemaliza Prisca, lakini nina swali moja la bonus na naomba unijibu. Wewe na Haji mko sawa sasa hivi?
Haji, yes, hatuna ugomvi kwa sababu tulitofautiana na kila mtu aliona, lakini baadaye kibinadamu kila mmoja kwa nafasi yake aligundua alipomkosea mwenzie na ya tukaweka sawa.
Clear.
Kwa hiyo sasa hivi nikiwa na shida naye kiofisi naweza nikampigia simu kwamba nina shida na wewe kiofisi. Tunaweza tukafanya interview. Yeah, tunafanya, hatuna shida.
Mimi nikushukuru Prisca.
Nakushukuru sana.
Nimezungumza mengi sana na Prisca Kishamba, umeenjoy kwa namna moja ama nyingine. Wewe mwanadada ambaye unanitazama, inspiration kutoka kwake imekuwa ni kubwa, cha kujifunza kipo na kukichukua ni vizuri sana. Mimi ni Hussein Mchomvu na hodha niite Diego Kipaza, kipo mikono salama, Inostar nyuma kamera kikupa picha angavu iliyotukuka kwa hadhi ya kimataifa. Wakati mwingine tena, bye.
Majirani!